Urusi yapanga mpango mpya wa kiutendaji nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema karibu katika ripoti yake ya kijasusi ya kila siku kuhusu Ukraine kwamba kuna uwezekano wa Russia kufanya miundo wa kiutendaji wa kujihami zaidi. Hii ni baada ya matokeo yasiyo ya uhakika kutokana na majaribio yake ya kufanya mashambulizi ya jumla tangu Januari mwaka 2023 nchini Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wameingia Bakhmut badala ya kurudi nyuma. Baadhi ya wataalamu wa kijeshi wa Magharibi wanasema mbinu hii inaweza kuwa hatari kwa sababu Ukraine inahitaji kuhifadhi vikosi kwa ajili ya mashambulizi. Hata hivyo, kulingana na Uingereza, shambulio la Russia na Bakhmut limekwisha kwama. Wakati huo huo, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu inasema baadhi ya raia 10,000 wa Ukraine, wengi wao ni wazee na wana ulemavu, wamekuwa wakikabiliwa na mazingira magumu huko Bakhmut na makazi ya jirani. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema katika ripoti yake ya kijasusi ya kila siku kuhusu Ukraine kwamba kuna uwezekano wa Russia ikafanya muundo wa utendaji wa kujihami zaidi. Na mkuu wa kanisa la Katoliki ulimwenguni Papa Francis ameomba serikali zisitishe usafirishaji haramu wa binadamu kwenye bahari ya Mediterranean. Hayo amesema wakati akieleza huzuni yake kutokana na ajali ya boti wiki iliyopita karibu na ufuko wa Italia wa Caribbean, ambapo dazeni ya watu walikufa. Wakati akitoa hotuba yake kwenye bustani za St. Peters mjini Vatican, Papa Francis alisema kwamba anatoa wito wangu tena kuzuiliwa kwa matukio kama hayo. Tunaomba walanguzi haramu wa binadamu wakomeshwe. Mamlaka za kieneo zinasema kwamba kufikia saa sasa miili 70 imepatikana kufuatia ajali hiyo. Wahamiaji walikuwa kwenye boti iliyopata ajali, wanasema kutokea Uturuki kwenda katika nchi ya Italia. Takriban watu 80 walinusurika kwenye ajali hiyo karibu na mgahawa wa kitalii wa Stecco di Castello karibu na ufuko wa Caribbean mashariki mwa Italia. Boti hiyo inasikiwa kubeba watu 200 kabla ya ajali hiyo kutokea. Ni taarifa kutoka nchini Italia. Hatimaye mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ameomba serikali zisitishe usafirishaji haramu wa binadamu kwenye bahari ya Mediterranean. Na baada ya kiongozi Xi Jinping kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa China na mwenyekiti wa kamati kuu ya kijeshi ya chama cha kikomunisti cha China kwenye mkutano wa kwanza wa bunge la watu wa China la 14. Unaweza kusema China imekamilisha safu ya viongozi wa juu wa serikali, taasisi kubwa katika taifa hilo, ambao watafanya kazi na Rais Xi Jinping katika muhula wake wa tatu wa miaka 5 kama kiongozi mkuu wa nchi hiyo. Bunge la watu wa China NPC lilimchagua Xi Jinping kuwa rais kwa kura zote. Muda mfupi baadaye alimteua Li Qiang kuwa waziri mkuu wa China na jina lake limethibitishwa asubuhi wakati wa kikao cha NPC. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Ni baada ya kiongozi Xi Jinping kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa China na mwenyekiti wa kamati kuu ya kijeshi na chama cha kikomunisti cha China kwenye mkutano wa kwanza wa bunge wa China la 14.